Je, neno upako sio neno sahihi au ni vipi?
Is it not the right word or how?
Na wanaotumia neno upako ni vipi?
And those who use the word upako, how is it?
Sasa neno anointing
The word anointing
kwa Kiswahili
in Kiswahili
kwenye Biblia
from the Bible,
limetamkwa kama mafuta.
it's mentioned as anointing oil from the Bible.
Kwenye Biblia. Kwenye Biblia hakuna neno upako.
There is no the word upako from the Bible.
Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sehemu ambapo imeandikwa upako.
From Genesis to Revelation, no place written upako.
Nitakwambia kwa nini watu wanasema upako.
I'll tell you why people pronounce upako.
Kuna neno mafuta basi, lakini sio upako.
There's the word anointing, but not upako.
Sasa upako ukija kwenye namna ya dictionary, ukichukua dictionary au translations, ukienda Google, kwenye Google Translate ile, alafu ukaandika neno anointing,
When you come to the dictionary way, when you take the dictionary, tafsiri from the Google, when you write the word anointing,
Kiswahili chake ndio itakuletea upako. Hello?
Hello,
Kumbuka hizi ni vocabulary,
these are vocabularies
misamiati au maneno yaliyo katika namna ya Kiswahili ambayo yanaendelea kuwa developed siku hadi siku.
or words.
Kwa sababu ndio maana unakuta kuna dictionary ya mwaka fulani, mwaka fulani. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanaongezeka. Sasa ukigoogle uangalie Kiswahili cha neno anointing, ndio utakutana na neno nini? Upako. Ikiwa maana ya nini? Kile kitu ambacho kinapakwa. Yaani baada ya kupaka mafuta, baada ya kupaka mafuta kuna kitu ambacho kinatokea baada ya mtu kupakwa mafuta.
After anointing with oil, there's something which happens.
Kile kitu wanasema upako, yani amepakwa mafuta.
He's anointed.
Sasa kile kilichopakwa ndo wanakiita nini?
What is anointed?
Upako. Ila Biblia haijazungumzia juu ya nini?
But the Bible,
Juu ya upako. Biblia inazungumza juu ya anointing. Sasa tutaenda ndani kidogo kuangalia zaidi.
we shall dig deep.
Kuna zaidi ya hivyo ambavyo tunadhani.
There is more of how we think.
Maandiko yanasema katika Luka sura ya 4
The scripture says from Luke chapter 4, verse 18.
mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Yesu anaanza kuzungumza kwamba Roho wa Mungu yu juu yake, naye amemtia mafuta.
Jesus begins to speak that the Spirit of God is upon him and is anointed him.
Sasa kuna maneno mawili ambayo Biblia imetumia.
There are two words the Bible has used:
Biblia imetumia neno kutia mafuta na kupaka mafuta.
to anoint.
Kwa unapokutana na haya maneno yote yanamaanisha kitu kimoja: kutia mafuta au kupaka mafuta. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta, au angeweza kusema naye amenipaka mafuta. Kuwahubiri. Baada ya kupakwa mafuta kuna tendo linafuata.
After being anointed, there's an act that follows.
Anasema amepakwa mafuta kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kutangaza mwaka uliokubaliwa, kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, kwa ajili ya kuwatoa walio magerezani.
He's anointed to preach, to announce the favorable year, to set free the captives.
Manake hizi kazi zote zinakuja kwa sababu ya huku kupakwa nini?
All these works, they come because
Mafuta.
of the anointing.
Mtu anapokuwa amepakwa mafuta, swala sio kule kupakwa mafuta.
When a person is anointed, the act is not to be anointed.
Swala ni nini, tukio gani au nini kinaendelea kupitia kule kupakwa mafuta.
What follows through the anointing?
Hello?
Hello.
Sasa kupakwa mafuta ni kuwezeshwa katika namna ya kiungu.
To be anointed is to be empowered in a godly way.
Kupakwa mafuta ni kupokea uwezo wa kiungu na nguvu ya kiungu ya kusababisha kufanya kazi fulani ya kiungu.
To be anointed is to receive the power of God to cause you to do a certain work of God.
That's why you are anointed for reasons.
Ndio maana umepakwa mafuta kwa sababu.
Ukisoma neno la Mungu, Biblia, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kila ambaye alikuwa akipakwa mafuta alikuwa anapakwa mafuta kwa sababu maalum.
When you read the Bible from Genesis to Revelation, everyone who was anointed was anointed for a specific reason.
Kwa hiyo kupakwa mafuta ni kunaambatana na kazi maalum au sababu maalum, jambo fulani la kulifanya maalum, ndio kunampelekea mtu apakwe nini?
To be anointed abides with a specific reason to do.
Mafuta. Sasa baada ya kupakwa
After being anointed,
kuna uwezesho ambao mtu anaupokea.
there's empowerment that the person receives.
Maana yake sasa kupakwa mafuta ni kupokea uwezo wa kukuongoza katika kufanya jambo fulani ambalo unatakiwa kulifanya kutoka kwa Mungu aliye hai.
To be anointed, it is to receive the power to lead you in doing something that you're supposed to do from the living God.
Makofi kwa Mungu aliye hai.